Nilikuwa nanyi, niliomba ridhaa ndani ya chama, chama kilinipa ridhaa, kwa maana wajumbe kwa kauli moja walitaka niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu chama chetu kina utaratibu. Niliongoza ndani ya chama, lakini Chama cha Mapinduzi kikafanya vinginevyo, na sisi huwa tunaheshimu, tuliapa na Chama cha Mapinduzi kama kilivyofanya. Mimi niliheshimu matakwa hayo, lakini pia kilichonipa nguvu zaidi, nataka niwakumbushe, mwaka 1995 Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliomba ridhaa ya urais ndani ya Chama cha Mapinduzi, alipitishwa kwa kauli moja, lakini kwa utaratibu huo huo wa chama hakupendekezwa kuwa mgombea wa urais. Alipumzika kwa miaka 10.
Sita.
Chama hicho hicho kikamrudisha mwaka 2005.
Kwa hiyo niwaombe tu jitahidi kesho usichelewe kama leo.
Nataka niwaambie, mwaka 2005 Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliongoza kwa kura nyingi sana.
Fika saa 2 tunaingia mule ndani. CCM oye! Karibu. CCM oye! Kesho.
Hivyo basi, nini maana yangu? Baada ya Chama cha Mapinduzi kunipumzisha mwaka 2020, niliheshimu matakwa hayo, leo niko hapa. Lakini chama kwa maana ya vikao chini ya Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, baada ya kuomba ridhaa nikarudishwa kuwa miongoni mwa wagombea. Lakini zaidi ya yote, sio tu miongoni mwa wagombea, lakini jina langu lilipendekezwa la kwanza. Walikuwa na maana yao kwa nini walifanya hivyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Ndugu zangu, nataka niwaambie kwa nini nimeomba ridhaa kwa mara nyingine tena, ili mimi nikashirikiane nanyi kuweza kuongoza jimbo letu la Tarime mjini. Tunajua majukumu ya mwakilishi au mbunge wa jimbo pamoja na mambo mengine yaliyopo. Tunajua wanatunga sheria na mengine mengi tu, lakini mbunge ndio kiunganishi kati ya wananchi na serikali. Hivyo basi, mimi baada ya kukaa na kujitafakari, nina wajibu wa kuwa kiunganishi kati ya serikali na nyie wananchi. Kazi tulizo nazo, kazi ambazo tunataka tuzifanye, tunajua kabisa changamoto zilizopo kwenye jimbo letu ni nyingi, haziwezi kuisha leo wala kesho, lakini ni lazima tutumie nguvu zetu kukimbiza maendeleo kwa spidi ya hali ya juu. Tuna kata 8 tu, kata ni chache sana hizi kata. Nataka niseme Chama cha Mapinduzi kimetengeneza ilani nzuri sana. Ilani ya mwaka 2025 2030 ni ilani bora ambayo haijawahi kutokea. Kama mlisikiliza au mmeweza kuipitia, nyie mtakuwa mashahidi. Kupitia ilani hii ambayo imesoma majuzi hapa na mkutano mkuu, nataka niwaambie ilani hii ambayo inakidhi matakwa ya Watanzania wote, mimi Jackson nimeipitia na nikaona ilani ambayo imegusa wakina mama, imegusa wakina baba, imegusa vijana, imegusa walemavu, imegusa nyanja mbalimbali. Lakini mimi nikasema sisi jimbo la Tarime mjini tunatofautiana changamoto zetu. Kuna wengine leo wakaambia umeme, wao wanawaza maji. Kuna wengine wakaambia barabara, wao wanawaza afya. Kwa hiyo tunatofautiana vipaumbele vya changamoto. Kwa hiyo ni wajibu wa kwangu mimi kuhakikisha yale ambayo yanakabili kata zetu, Basi tunaenda kushirikiana nanyi ili kuweza kuyatatua. Kwa hiyo nitafanya vikao na nyie, tutakubaliana nini tuanze, nini kifuate, na baada ya hapo nitaenda kuwasemea, na sio kusema tu. Maana unaweza kusema utaenda kuwasemea bungeni afu kanyamaza kimya. Keki iliyopo ya taifa ni ndogo. Kwa hiyo ni ujanja wako namna gani unaweza ukadokoadokoa ukaleta kwenye jimbo lako na kuongeza maendeleo kwa kasi. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, najua mwakilishi pamoja na mambo mengine ni lazima wasema utoke nje ya box. Sisi kama familia, nataka nitoe tu mfano mmoja mdogo tu. Kuna kituo tumeanzisha hapo Gamasara cha Angel House. Kile kituo kilikuwa kianzishwe kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wana mazingira magumu, ambao hawawezi wakajiendeleza, lakini wafadhili wapo. Na hii ndio maana yangu kubwa nataka niseme hapa. Na bahati mbaya tukiwa wazembe tunaweza tukaingia kwenye majaribu. Ndugu zangu, nimeshtushwa sana majuzi, naamini hata nyie mtakuwa mashahidi na mnaweza mkawa mmeshtushwa, eti leo mkoa wa Mara tunaongozwa kwa swala la ushoga. Na bahati mbaya sana viongozi wetu, wasemaji wetu ambao tumewapeleka mbele wakatusaidia kutusemea haya maswala, hatujasikia wakisema, hatujasikia wakikemea. Na zaidi ya yote utasikia sio tu mkoa wa Mara, ukishuka zaidi unaambiwa Tarime na yenyewe ni sehemu ya masuala haya. Ndugu zangu, saa hizi kuna baadhi ya sehemu watoto wa kiume wanalindwa zaidi kuliko watoto wa kike. Sio masuala ya kuzembea, nataka niwaambie, yanaumiza sana. Inawezekana hajakukuta wewe, na siku ikikukuta wewe utajua maumivu yake. Kwa hiyo lazima tuungane tuweze kukemea masuala haya, na mbaya zaidi wanaotusaidia kuweza kupeleka kwa spidi hawa ndugu zetu kutoka nje huko. Nasikia leo nimeenda kupata sijui misaada kutoka wapi, wanatupa misaada ile, lakini kwa condition unaambiwa kwamba nakupa msaada huu, lakini nyie mnatakiwa muwe sehemu ya kuongeza chachu ya masuala ya ushoga na usagaji. Haikubaliki. Jamii yetu hatuko hivyo, tuache wao wafanye hivyo. Ni mara mia tusichukue misaada yao, lakini tubaki salama na kizazi chetu kiendelee kukua. Nataka niwaambie ndugu zangu, tukiungana pamoja, mimi na nyie, hii ni sehemu mojawapo ambayo tunatakiwa tusemeane. Na mimi nataka niwaambie kwa kauli moja, nitashirikiana nanyi, nitarudi kufanya mikutano mara kwa mara. Maanake itakuwa haina maana kama naenda bungeni alafu sijafanya mikutano na nyie, hatujakaa kujua changamoto zetu ni zipi ambazo naenda kuzisemea. Lakini swala sio kusema tu, baada ya kusema, baada ya kukemea, baada ya kusumbua serikali, ukirudi kwenye sehemu yako husika ambayo unaenda kwenye sehemu ya utawala, unaenda kufanya nini? Mathalan, leo tuna changamoto za barabara, tuna changamoto za umeme wa afya na afya. Je, swala ambalo linatukabili umechukua mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, wananchi wamekaa hawajui kinachoendelea, na wewe unaendelea mambo mengine. Wana wajibu wa kujua ni kwa nini kitu fulani hakijafanyika kwa wakati fulani. Kwa nataka niwahakikishie, mimi Jackson Ndiaba Kangoye, ikitokea mmenipa ridhaa, naamini kesho mnaenda kutoa maamuzi husika, nitakuwa na nyie kuhakikisha yale ambayo tunatakiwa tutekeleze na hayajatekelezeka, nitarudi kwenu kuambia jambo hili Hajatekeleza kwa sababu ya 1, 2, 3, ili nyie na mimi tunakuwa kitu kimoja na kwa taarifa moja ambayo baadhi wenzetu mathalan jirani zetu vijijini ambao wanakata zaidi ya 20, wao maendeleo yao yanakuwa kwa kasi. Ukijiuliza ni kwa nini au ukarudi nyuma kujitafakari, unakuta kwamba yule ambaye anapata maendeleo anaisumbua serikali, iwe mchana iwe jioni, iwe mvua iwe jua, na ndio maana anafaidika. Na serikali bahati nzuri yenyewe inatoa maendeleo kokote kule. Ndugu zangu, mimi Jackson Rioba Kangoye niko hapa siku ya leo kwa unyenyekevu wa hali ya juu, baada ya kujitafakari, lakini baada ya nyie kunipa ridhaa 2020, naomba mkawaambie dunia 2020 hatukukosea kumpa Jackson Rioba kura na kuwa miongoni ambao wana CCM walitaka aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Naomba pia kwa mara nyingine tena nimwombee kura Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, dokta huyu. Mama huyu nampenda sana, ameniheshimisha sana mimi. Ni yeye akiwa mwenyekiti wa kikao hicho akawaambia, naamini kabisa tumweke Jackson namba 1 kwa sababu walikuwa namba 1 2020. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.